The chest with multiple ribs fracture. There was perforation of the heart with the rupture of most of the major vessels that connect the heart. There were also bleeding into the chest cavity and also crush injuries going.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Hatimaye ukweli umekuja kujulikana kuhusiana na ni nini ambacho kilisababisha kifo cha aliyekuwa mbunge wa Lugari kutoka kule Kakamega County, Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Leo watazamaji wangu, kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kule hospitalini baada ya ile postmortem ama ile autopsy ambayo imefanywa kwa mwili wake ili kubaini ni nini hasa ambacho kilichangia pakubwa kwenye kifo chake baada ya ile ajali mbaya ya barabarani ambayo aligongana ana kwa ana na basi kwenye barabara ya Nairobi Nakuru Highway. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambayo tunaipata kwa family pathologist Joseph Ndung'u, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, ili kuondoa hofu kwa wananchi na familia, sasa serikali imelazimika kufanya autopsies ama kufanya postmortem kwa mwili wa aliyekuwa waziri hapa nchini Kenya, Cyrus Jirongo. Zile ripoti ambazo tumekuwa tukizipokea kutokana na ile ajali ya barabarani ni ripoti ambazo zimekuwa na maswali mengi vile ambavyo hiyo ajali iliweza kutokea, kwa sababu baada ya ile ajali, watazamaji wangu, ni dereva tu ndio aliweza kujitokeza peke yake na kuelezea nini ambacho kiliweza kutokea. Lakini je, wale abiria 65 ambao walikuwa ndani ya lile basi walikuwa wapi? Hizo nyakati za usiku wao waliona nini? Ni habari ambazo bado watazamaji wangu hazina ufafanuzi zaidi, na kwa hivyo ili kuondoa ile hofu kwa familia pamoja na wananchi, siku ya leo kuna ripoti ambayo tunaipata kutoka kule mochari baada ya postmortem ama ile autopsies kufanywa kwa mwili wa Cyrus Jirongo. Na kulingana na Joseph Ndung'u ambaye ndio family pathologist, ni kwamba Cyrus Jirongo aliaga dunia baada ya yale majeraha ambayo aliyapata kwenye kifua chake baada ya ile head on collision na lile basi kwenye barabara ya Nairobi Nakuru Highway. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Joseph Ndung'u, huyo family pathologist, akielezea siku ya leo masaa machache tu baada ya kukamilisha hiyo ripoti, uchunguzi kuhusiana na nini ambacho kilisababisha kifo cha Cyrus Jirongo. Na pia kuna ujumbe kutoka kwa wale viongozi ambao wanaendelea kupanga mikakati ya kumpumzisha Cyrus Jirongo. Wako na ujumbe gani? Ni nini ambacho kiliweza kutokea kwenye huo usiku ambapo Cyrus Jirongo alikumbana na mauti yake, na alikuwa na kina nani? Ni viongozi wangapi? Kwa sababu kuna viongozi ambao wametajwa, viongozi mashuhuri hapa nchini Kenya ambao walikuwa na Cyrus Jirongo usiku huo kabla Cyrus Jirongo hajapata ile ajali mbaya ya barabarani. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
My name is Dr. Joseph Ndung'u, a pathologist representing the family of the late Cyrus Jirongo. And we have looked at the body of the late Jirongo, and it had multiple injuries. There were multiple fractures. There was a fracture involving the right hand, two fractures involving the right hand, and then there were fractures of both lower limbs. The lower limbs are the legs. There was a crush injury to the chest with multiple ribs fracture. There was perforation of the heart with the rupture of most of the major vessels that connect the heart. There were also bleeding into the chest cavity and also crush injuries going to the abdomen with the crush of the liver, with also bleeding into the abdominal cavity. There was also transection of the spinal cord at the thoracic level, and as a result of our examination, we formed an opinion that the late Cyrus Jirongo died as a result of a crush injury to the chest, the abdomen, and also spinal injuries due to blunt force trauma.
Mimi nilimuuliza Bwana Spika, wewe ndio ulikuwa na Jirongo last, hebu tuambie what happened. Walikuwa wamehusiana na wamesikizana kukutana na Bwana Jirongo kule Karen saa 2 ya usiku, na kweli walikutana pale saa 2 ya usiku, wakakaa pamoja mpaka saa 3:30. Of course hawawezi kukaa tu wakae wakiangaliana, pengine alikuwa anakunywa uji. Sasa ilipofika saa 3:30, Spika akasema, tafadhali kesho niko na kazi mingi asubuhi, wacha mimi niondoke. Jirongo alibaki pale na marafiki wengine wawili nafikiri, na mwenye hoteli hapo pia alikuwako. Wakakaa mpaka karibu saa 3:30. Sasa wakawachana saa 3:30, karibu saa 3, I mean saa 5:30. Saa 5 Mheshimiwa Khaniri alimpigia Jirongo simu, wakaongea, akamuuliza bado uko pale? Akasema ndio. Wewe sasa tafadhali nenda nyumbani.
Na mtazamaji, natumai umeanza kupata picha kamili kuhusiana na ni nini ambacho kilisababisha kifo cha Cyrus Jirongo baada ya ile ajali mbaya ya barabarani. Sasa wananchi wameanza kuondoa hofu kwa sababu kuna tetezi ama fununu, habari ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari zikisema ya kwamba eti kifo cha Cyrus Jirongo hakikuwa cha kawaida, pengine ni kifo ambacho kilikuwa kimepangwa. Lakini sasa hiyo hofu yote imeondolewa siku ya leo na ripoti ambayo tunaipata kwa Joseph Ndung'u, yule family pathologist, ni kwamba kifo chake kilitokea tu kama vile ambavyo kilikuwa kimeelezewa hapo awali. Ni yale maumivu ama yale majeraha ambayo aliyapata baada ya kugongana ana kwa ana ama gari lake kugongana ana kwa ana na lile basi la abiria 65. Ni hayo tu kwa sasa watazamaji wangu, lakini mengi zaidi nitakuwa nazidi kuwafahamisha na kuwaelimisha kuhusiana na habari ambazo tunaendelea kuzipata kuhusiana na hiki kifo cha Cyrus Jirongo. Kama kifo chake watazamaji wangu hakikuwa cha kawaida, hakuna refu lisilo na mwisho, na siku moja pengine tutakuja kujua. Lakini mpaka sasa hivi kifo cha Cyrus Jirongo kilisababishwa na ajali mbaya ya barabarani, na ni baada ya ile ajali alipata majeraha kwenye kifua chake na hapo ndio akapoteza maisha yake. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani ama mko na lipi la kusema kuhusiana na hiki kifo cha Cyrus Jirongo na vile ambavyo unasikia wakielezea matukio vile ambavyo yaliweza kutendeka wakati Cyrus Jirongo alikuwa kwenye shughuli zake kule jijini Nairobi, hatimaye akaamua kusafiri. Je, wewe mtazamaji wangu, hizi habari ambazo tunapewa kutoka kwa familia na zile ambazo tunazipata kutoka kwa eneo la tukio la hiyo ajali, je, unaona ni ripoti ambazo zinaambatana ama kuna jambo fulani ambalo alieleweki vizuri? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.